Tutaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Naomba sasa swali langu namba 38 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Zainab Athman Katimba, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu leo ndio siku ya kwanza nasimama mbele ya bunge lako tukufu kwa mara ya kwanza kama naibu waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, ninaomba nichukue dakika moja kutoa maneno ya utangulizi. Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya, siha njema mpaka wakati huu. Lakini kipekee, Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kubwa kwangu kwa kuniteua katika nafasi ya naibu waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI. Namwahidi Mheshimiwa Rais nitafanya kazi kwa bidii, weledi na uadilifu mkubwa ili kumsaidia majukumu yake na maono yake kwa Watanzania, kutimiza maono yake kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii pia kukushukuru wewe kama mlezi wetu sisi wabunge kwa nasaha zako, kwa mafunzo yako ambayo yamenijenga mimi kiuongozi, lakini pia katika maisha yangu binafsi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, niendelee kuwashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao mmenionyesha, na kwa heshima kubwa na unyenyekevu niwaombe ushirikiano zaidi sasa ili kwa pamoja tuweze kushirikiana kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kutimiza maono yake kwa Watanzania. Nichukue fursa hii adhimu pia kuwashukuru wamama wote na wapiga kura wangu wa mkoa wa Kigoma kwa kuendelea kunipa ushirikiano mkubwa unaonipa utulivu katika kazi zangu. Nashukuru sana. Baada ya kusema maneno hayo ya utangulizi, Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/2022 serikali kupitia wakala wa barabara vijijini na mjini ilifanya matengenezo ya kufungua upya barabara ya Bukiko hadi Bwiswa kupitia Katende kilomita 7.54 kwa gharama ya shilingi milioni 141.2. Fedha hizo zilitekeleza kazi za ufunguzi wa barabara na kuunda tuta la barabara kilomita 7.54, ujenzi wa madaraja madogo matatu na ujenzi wa mistari minne ya madaraja madogo. Kazi zote zilikamilika kwa mujibu wa mkataba. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa barabara hii, serikali imeweka katika mipango yake ya mwaka wa fedha 2024/2025 kufanya matengenezo ya kawaida na kujenga madaraja madogo mawili kwa gharama ya shilingi milioni 30.16 ili barabara iweze kupitika wakati wote.
Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika na ninashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, kwa kutambua changamoto za kijiografia ambazo zimekuwa zinaathiri utendaji na kupata wakandarasi bora kwenye maeneo ya pembezoni kama Ukerewe, mwaka jana serikali iliniahidi kutupatia vifaa vya ujenzi kama magreda na kadhalika kwa ajili ya kuondoa changamoto hiyo. Nataka kujua na Wakerewe wanataka kujua ni hatua ipi imefikiwa. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa pesa za mafuta kwa ajili ya usimamizi na ufuatiliaji kwa TARURA zinapelekwa mkoani, jambo ambalo limekuwa linaathiri wahandisi wilayani kufuatilia hasa inapotokea dharura. Nini sasa mkakati wa serikali kufanya marekebisho ya utaratibu huu? Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Serikali ni kweli ilitoa ahadi ya kuweza kupeleka magreda na vifaa mbalimbali vya ujenzi wa miundombinu ya barabara, na ahadi hii mpaka sasa bado haijatekelezwa, lakini nimwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inatambua umuhimu wa upatikanaji wa vifaa hivi katika jimbo lake na inafanya taratibu za upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kununua vifaa hivyo ili viweze kupelekwa. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali itatekeleza ahadi yake. Lakini kuhusu swali la pili, serikali inatambua changamoto aliyoiainisha Mheshimiwa mbunge kuhusiana na upatikanaji wa fedha kwa wakati kwa ajili ya TARURA kuweza kutoa huduma zake kwa dharura. Na kwa muktadha wa swala hili analozungumza Mheshimiwa mbunge, serikali itaendelea kuhakikisha inasimamia kwamba utoaji na upatikanaji wa fedha za TARURA kutoka serikali kuu, lakini kutoka katika serikali ya mkoa zinapatikana kwa wakati ili kuweza kutimiza mahitaji ya ujenzi wa barabara kwa dharura. Asante.
Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita Mjini, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Agnes Hokororo.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Kanyasu naomba swali lake namba 39 lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2024 serikali kupitia wakala wa barabara za vijijini na mijini imepanga kutumia jumla ya shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 77.94 na ujenzi wa mitaro yenye jumla ya kilomita 6.395. Aidha, Geita ni miongoni mwa miji 45 inayotekeleza mradi wa kuboresha miundombinu shindanishi katika miji Tanzania, yani TACTIC, ambapo mradi utajenga kilomita 17 za barabara kwa kiwango cha lami na kilomita 25 za mitaro kwa gharama ya shilingi bilioni 22.23.
Mheshimiwa Agnes Hokororo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa ahadi ya Mheshimiwa Waziri ilikuwa kuongeza milioni 500 kuwa bilioni 1 katika barabara za TARURA, je, ni lini fedha hizo zitatoka? Pili, kwa kuwa barabara nyingi zimekatika kutokana na athari za mvua ikiwemo Chiwale Masasi mkoani Mtwara, serikali ina mpango gani kupitia TARURA wa kuhakikisha barabara hizo zinapitika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante. Mheshimiwa Spika, serikali iliahidi kweli kuongeza bajeti kutoka milioni 500 mpaka bilioni 1.5 na serikali ina nia ya kutekeleza ahadi hiyo, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa kadri ya upatikanaji wa fedha serikali itaweza kutimiza ahadi hii. Na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba nitalifuatilia swala hili na tukitoka hapa tunaweza tukakutana tukazungumza ili kujua mustakabali wa masuala ya wananchi wa Geita mjini. La pili, Mheshimiwa mbunge, serikali imeendelea kutenga bajeti ya kutosha na hivi sasa bajeti ya TARURA imetoka bilioni 272 na imeongezwa mpaka bilioni 710. Ni ongezeko kubwa, lakini tunatambua kwamba bado kuna mahitaji zaidi. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa kadri pesa zinavyopatikana Serikali inatambua umuhimu wa barabara hizi za TARURA na hasa kwa sababu zinagusa ustawi wa wananchi, lakini pia zinagusa ustawi wa uchumi. Kwa hiyo kwa kadri fedha zitakavyokuwa zinapatikana, serikali ina nia ya kuhakikisha barabara hizi zinajengwa na zinafanyiwa ukarabati.
Asante sana. Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga, mbunge wa Mbinga Vijijini, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 40 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kuwa halmashauri ya wilaya ya Mbinga ina kata tatu za Muungano, Ngima na Mhongosi ambazo hazina shule za sekondari. Aidha, kupitia mpango wa kuboresha elimu ya sekondari SEQUIP, halmashauri itaendelea kujenga shule ya kata ya Muungano SEQUIP awamu ya tatu ambapo ilitengewa shilingi milioni 560 katika bajeti ya mwaka 2023/2024. Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka 2024/2025 kata ya Muongosi imetengewa shilingi milioni 560 kwa ajili ya kujenga shule katika kata hiyo kupitia mpango wa kuboresha elimu ya sekondari awamu ya 4. Aidha, kata ya Ngima itatengewa fedha katika bajeti ya mwaka wa fedha 2025/2026 ili kukamilisha ujenzi wa shule za kata katika halmashauri ya wilaya ya Mbinga.
Mheshimiwa Benaya Kapinga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali na maswali madogo mawili ya nyongeza. Hii kata ya Ngima wananchi kwa kushirikiana na mimi mbunge tumejenga tayari madarasa manne. Je, serikali iko tayari kutenga fedha japo kidogo kukamilisha madarasa haya ili yaweze kutumika mwakani Januari? Swali la pili, wananchi wa kata ya Matiri pamoja na kata ya Nguzo nao wamejenga shule ya sekondari Nguzo sekondari pamoja na Benaya sekondari, hazina miundombinu ya kutosha. Je, serikali iko tayari kupeleka fedha kukamilisha miundombinu ya shule hizi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante. Mheshimiwa Spika, serikali ina nia ya kuendelea kuboresha miundombinu ya shule na hivyo kwa kadri ya upatikanaji wa fedha serikali itaweza kujenga madarasa hayo aliyoyataja Mheshimiwa mbunge. Lakini kuhusiana na swali lake la pili, serikali inatambua jitihada ambazo zimefanywa na wananchi wa Mbinga DC za kujenga shule ya sekondari ya Benaya na Nguzo, na shule hizo tayari zimeshasajiliwa na zina wanafunzi mpaka kidato cha pili. Na kwa kuzingatia miundombinu ambayo bado haijakamilika katika shule hizo, serikali kupitia bajeti ya halmashauri ya 2024/2025 imepanga kutumia shilingi milioni 62.5 kwa ajili ya shule hizo. Kwa hiyo serikali itaendelea kufanya tathmini ya ukamilishwaji wa miundombinu ya shule hizo ili kuongeza fedha kulingana na upatikanaji wake kwa ajili ya kuhakikisha kuwa ujenzi wa shule hizo unakamilishwa na kuunga mkono jitihada za wananchi.